Mwambie Bwana asante kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante kwa kutuhudumia. Mwambie Bwana asante kwa kujidhihirisha. Mwambie Bwana asante kwa kusema na moyo wangu. Pokea sifa na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu. Haleluya. Mpe Yesu makofi sasa. Mpe Yesu makofi sasa. Amen. Wakati umesimama hivyo hivyo, nataka niseme neno moja. Hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na Biblia inasema hakuna silaha yote itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Si ni sawa? Kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanyaje? Lakini itafanyika, lakini haita. Nisikilize vizuri. Tulianza semina Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo ni siku ya 4 Alhamisi. Amejipanga maadui tangia jana. Wametumwa na mafrimasoni wakuu wa 4 Arusha. Wakatangulizwa kuja hapa. Na kazi yao wananena mauti juu yangu, wananena mauti juu ya kanisa. Yaani kana kwamba Mungu wa hapa ni kama maigizo hasikiagi. Ni wajinga kweli kweli. Hawajui Mungu alikonetoa. Leo natumwa tu. Kwani hao wenyewe wasije mafrimasoni? Kwa hiyo wewe frimasoni mdogo umeletwa, umekaa unanena mauti. Saa yote tu unanena hapa mauti, mauti, mauti. Na umekuja na silaha zako unajaribu kunivuta huku. Nimevutika. Nataka urudishe salamu. Nikimaliza semina hii mtakufa mmoja baada ya mwingine. Ndipo hao wakuu wenu wataogopa siku nyingine kufanya kwa kanisa lolote. Wewe ambao umeletwa hapa tangu jana umekuja, tangu jana umekuja. Na mojawapo ni yule ambaye alikuwa anafuata mwanamke. Mwanamke yuko hapa kanisani. Yeye ni Freemason. Alafu anajiita ni mtumishi. Na wengine. Nataka nikwambie hivyo. Semina hii ikiisha, si mauti ya kiroho, mtakufa kimwili mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Alafu watu watashangaa, kutataharuki kweli. Kutataharuki. Kutataharuki. Ndipo watu watajua hii ni kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, mauti hakuna kwenye madhabahu hii wala kwenye kanisa hili. Katika jina la Yesu. Mateso na aibu hazitakuwepo kwenye kanisa hili wala kwa wana wa Mungu wala kwa watumishi, katika jina la Yesu.
Ufalme wao na silaha zao walizokuja nazo chini kwa chini zinaharibika katika nguvu ya jina la Yesu. Mitego yao ya mauti na warudia wao na kuangamiza wao sawasawa na walivyotaka iwe hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Na awaye yote ambaye alianza kunenewa kwenye hili kanisa ili itokee aibu, maana walipanga vitu vya kushtukiza. Mtumishi wa Mungu amefundisha, anasema mchungaji anakuwa kinga. Na mimi sasa niko mahali hapa, yeyote ambayo alinenewa mauti anaanza kuunganishwa polepole nao mafrimason. Nafuta hiyo hukumu, nafuta hiyo hukumu, nafuta hiyo mauti katika jina la Yesu. Nafuta hiyo mauti katika jina la Yesu. Nafuta hiyo mauti. Jesus. Jesus. Funike kanisa lako na uweza wako. Funike kanisa lako na nguvu zako. Hakuna kisasi wala malipizi wala aibu kwenye kanisa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aibu kwa nguvu ya jina la Yesu. Itawarudia wao kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaponywa goti lake upande wa kushoto. Kuna mtu anaponywa goti lake kushoto. Goti lako linaponywa. Miaka ya nyuma kuna mke wa askofu mmoja kutoka Nairobi akupata mtoto miaka 17. Miaka 17 walikaa kwenye ndoa akupata mtoto. Miaka miwili kabla hajapata mtoto, Mungu alinituma nikaenda kuambia Mungu amesema atawapa mtoto, lakini kuna majira yake anasubiri tu. Kwa muda si mrefu atapata mtoto. Tangu nimewaambia wakakaa mwaka wa kwanza hakuna mtoto. Mwaka wa pili nikarudishwa tena. Kwa hiyo nilienda kwenye shughuli zingine Nairobi, lakini wakaniomba nipitie kwao, nikalala kwao. Nilipolala kwao asubuhi, ile asubuhi karibu na alfajiri, ile asubuhi wakati namshukuru Mungu asubuhi ili niondoke, maana alikuwa naondoka asubuhi yake. Na Jumapili, nilikuwa Jumapili. Kwa hiyo bishop ananiambia tuna wageni hapa kanisani na nini. Nikamwambia mimi nilikuja nimemaliza kazi zangu, acha nirudi pole pole. Niko huru kabisa. Sikujiandaa kuja kufanya huduma. Lakini asubuhi Bwana akaniambia usiondoke, maana wakati wa kumfungua mama askofu ndio wakati huu. Nikamwambia kwa nini Bwana, kwa vipi? Akaniambia angalia kwenye paja lake, juu ya goti kwenye paja lake hapa wamepandikiza samaki kiroho. Wamepandikiza nini? Samaki wa kiroho. Sasa Bwana akaniambia unaona kibinadamu watu wanapandikizaga ili mwanamke asipate mimba pale wanapokubaliana na labda na familia yake, mume wake, mke wake. Wengine wanawekewa kijiti, wengine wanapewa sijui dawa fulani wanaziita nini, sijui nini, planning, family planning, lengo ili asipate nini, mimba. Nasema ndivyo ambavyo adui ili mtu asipate mtoto. Kwa hiyo angalia, yeye amewekewa samaki hapa. Bwana kanambia haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini utakapokwenda kutamka ndipo atatoka, na majira haya watapata mtoto, mtoto mzuri wa kike. Kwa hiyo asubuhi ile saa 11:30 ambapo niliwaambia nitaondoka asubuhi saa 12, mume wake akanifuata na mke wake, Mungu akasema na mke wake kwamba mtumishi huyu asiondoke. Kwa hiyo nikapata ushahidi mkubwa kuliko ningejilazimisha kubaki. Kwa hiyo wakati ninafanya hivyo ndio na mimi nikawaambia nimeelewa. Kwa hiyo nilienda kunena maneno machache, nikamuita kwenye madhabahu yao, nikaomba. Haijaisha zaidi ya wiki 2 yule mama akaconceive, akapata mtoto. Kwa hiyo mpaka sasa ana watoto watatu, maana mlango umefunguka. Bwana ananikumbusha haya kwa sababu kuna watu wamefungwa kwenye goti, kwenye goti na kwenye miguu yako. Kuna nguvu fulani iliyopitishwa na adui kama alama ya kompyuta. Ninaposema na wewe sasa hivi, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Jesus. Mungu anataka kukufungua. Kuna alama ya siri sana iliyowekewa kwenye mguu wako. Jesus. Nguvu yoyote ile iliyokushikilia hatua zako, come out. Come out. Come out. Roho ya mateso inaondoka sasa hivi. Na wakati mwingine miguu yako inakufa ganzi. Jesus. Hata hujielewi kwa nini miguu inakufa ganzi. Come out. Kila bonde litasawazishwa ndani ya wiki hii. Kila mlango uliokuonea utaharibiwa. Wengine wamenenewa ukoma wa kiroho. Wengine wamenenewa ukoma wa kiroho. Ndio maana miguu yako wakati mwingi unaona inapooza. Inapooza kwa sababu mkoma, mwenye ukoma miguu yake inaondoka mawasiliano. Hiyo ni alama uliyowekewa. Kibinadamu hawezi kuiona, lakini alama uliyowekewa. Bwana asante. Ng'oka zile alama kwa jina la Yesu Kristo. Baba asante, maana unawafungua watoto wako na udhaifu utapita tena juu yao, na utawapa furaha na amani ya ajabu, utawapa ulinzi na kibali kikubwa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.